Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna Adamu Hussein na bado tunakujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, lakini ni huko Washington ambapo rais wa zamani wa Marekani Bwana Barack Obama na rais wa sasa wa taifa hilo Bwana Donald Trump wametupiana maneno makali, kila mmoja akitaka kuonekana mjuzi na mshindi katika masuala mbalimbali. Rais wa sasa wa Marekani Donald Trump amemshutumu rais wa zamani Barack Obama akimwambia kwamba yeye ni mhaini na alidai kwamba alipanga hujuma muhula wake wa kwanza wa urais kwa kumhusisha na madai ya Urusi kuingilia uchaguzi mkuu. Rais huyo wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump anasema ni Barack Obama ambaye ametengeneza mazingira ya kuharibu uchaguzi wa Marekani wakati ambapo yeye alikuwa mgombea na hatimaye alishinda, lakini akidai kwamba Urusi iliingilia kati uchaguzi huo na kwamba kulikuwa na mpango wa Bwana Donald Trump asiwe rais na kwamba kuwepo na marudio ya uchaguzi huo. Walijaribu kuiba uchaguzi, Trump alisema katika ikulu ya White House, akidai Obama alitaka kuhujumu ushindi wake wa uchaguzi wa mwaka 2016 dhidi ya Hillary Clinton. Msemaji wa Obama amejibu tuhuma hizo akiita shambulio la Trump jaribio dhaifu la kuwavuruga watu. Trump alinukuu ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa wa Marekani Tulsi Gabbard wiki iliyopita ambayo ilimshutumu Obama na timu yake ya usalama wa taifa kwa kuandaa mapinduzi dhidi ya Rais Trump, ripoti ambayo chama cha Democrats kimesema ni ripoti ya uongo. Maoni ya Trump ya siku ya Jumanne yamekuja wakati akikabiliwa na maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu mnyanyasaji wa kingono ambaye amefariki dunia Jeffrey Epstein ambaye alijiua gerezani mwaka 2019 akisubiri kesi yake. Utawala wa Trump umekuwa chini ya shinikizo kutoa habari zaidi kuhusu Epstein. Hata hivyo, katika mwaka 2020 rais wa zamani wa Marekani Bwana Barack Obama alimsuta Donald Trump kwamba anachukulia urais kama kipindi cha televisheni. Na katika hotuba ambayo aliwahi kuitoa, aliwahi kusema katika kongamano la Democrats, rais huyo wa zamani wa Marekani alisema kuwa mwenzie ambaye alikuwa akimrithi wa chama cha Republican hajapata uzoefu wa kazi ya urais kwa sababu hawezi. Akiwa ikulu ya White House, Bwana Trump alijibu wakati huo akisema kwamba yeye alichaguliwa kwa sababu ya hofu ambapo Bwana Obama aliiacha Marekani. Hata hivyo, viongozi hao hawakuanza leo kutupiana maneno, lakini kwa muda mrefu wamekuwa wakirushiana maneno kutokana na kile ambacho kila mmoja amekuwa akimshutumu mwenzake wa upande wa pili. Hata hivyo, taarifa zaidi kutoka kwa rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump zilieleza kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kuiongoza Marekani tofauti na rais mwingine aliyepita. Bwana Obama alitoa shambulio lake kali zaidi dhidi ya Trump akizungumza moja kwa moja katika jumba la kumbukumbu ya mapinduzi ya Marekani huko Philadelphia, akisema hajaonesha Bwana Trump ari yoyote ya kutia bidii katika kazi yake na hajaonyesha nia ya kupata makubaliano. Hajaonyesha nia ya kutumia nguvu za ofisi hiyo kusaidia yoyote zaidi ya yeye mwenyewe binafsi na marafiki zake. Hana nia yoyote ya kuchukua urais zaidi ya kama kipindi kingine cha televisheni ambacho anaweza kukitumia kupata umaarufu anaotaka, aliwahi kunukuliwa rais wa Marekani Bwana Barack Obama. Hata hivyo, katika kujibu, Rais Trump alisema yeye ni mtawala wa Marekani na ni kiongozi aliyechaguliwa na Wamarekani wengi kuliko kiongozi mwingine na ana uwezo wa kuiongoza Marekani kuliko kiongozi mwingine, na hata yeye mwenyewe Bwana Barack Obama hana uwezo wa kuiongoza Marekani kama ambavyo yeye anakubaliwa na Wamarekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein.